Of course ni msanii ambaye anafahamika sana na ni wa kike na ameenda sana na ngoma zake zimepigwa Clouds wapi wapi sehemu nyingi nyingi na Watanzania wengi sana wanamfahamu. Na wewe kama msanii wa kike ambaye ni wa Mwanza, sababu yeye anaonekana amepata mafanikio kuliko wewe, kuna kitu anakuinspire kwenye muziki wako?
Kitu cha kwanza ambacho nataka nikiongelee kwamba hata mtaani kwangu napokaa, wajua mimi mtaa wangu wanafuatilia sana mziki, japokuwa hamna wasanii wengi wanaotokea kule, lakini wanafuatilia sana mziki. Sijawahi kumsikia wanamuongelea hata siku moja. Wala sijawahi kuona ngoma yake inapigwa. Wala sijawahi kusikia. Wala sijui hata nyimbo yake hata moja, sijui.
Kwa hiyo wewe hujui kabisa muziki wa Khadija?
Kwa hanishawishi.
Yaani hujawahi kusikia nyimbo yake hata moja?
Sijawahi.
Lakini alitrend sana, ila wewe unamjua Khadija?
Namjua vizuri na tushawahi kukutana kwenye show, bahati mbaya yeye hakuperform ila mimi niliperform nakumbuka. Ilikuwa ni Rock Bottom.
Inasemekana alikukimbia kwenye show.
I don't know, lakini hakuperform. Japokuwa alikuja kwenye show lakini hakuperform. Alikuwepo kwenye list lakini hakuperform.
Baada ya kupanda wewe tu alivyoona ule moto akaona, hey, hapa miguu yangu iko wapi, akakimbia.
Sijui, mimi sielewi, lakini ndio hivyo.
Kwamba Pradeta anawatisha sana wasanii wa kike wa Mwanza. Kwa hiyo ina maana Khadija hana chochote ambacho anakuinspire wewe kwenye muziki wako. Ina maana muziki wake yeye ni wa kawaida sana kuliko ni muziki wako.
Mi kitu ambacho nakijua kwa Khadija Ziota ni kiki tu ambazo nazijua, ila sijawahi kusikia anachoimba.
Okay. Kwa hiyo yeye anafanya kiki na wewe unaamini kwamba kiki inaweza kaupushi muziki wako?
Kila mtu ana nafasi yake. Unaweza kufanya kitu na usitoboe. Unaelewa? Kama yeye angekuwa anaona hizo kiki kwamba zingemsogeza, angekuwa mbali zaidi ya hapo. Wala asingekuwa tena anasikika Mwanza. Na sijui hata kama Mwanza kuna watu wanamfahamu, labda watu wa karibu yake na watu wengi wamemfahamu kutokana na zile kiki zake na Harmorapa. Lakini angekuwa anafanya mziki, sidhani kama angejulikana.
Sawa, lakini zile kiki zimemfanya apige hatua na tumeona wasanii wengi, si Khadija tu, wasanii wengi hata walioko Dar es Salaam huko wanafanya kiki na mwisho wa siku muziki wao unaenda. Kuhusu wewe vipi, na ni mtoto wa kike, naamini kwamba ukitengeneza kiki inaweza ikakupush kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hujafikiria kuhusu hilo?
Kila mtu ana imani yake.
Imani yako wewe ni ipi kwenye muziki wako?
Kufanya kazi kwa bidii na kufanya kitu kizuri.
Okay. Na umesema una management, manager wako anaitwa nani?
Mr. Mapromo.
Mr. Promo ndo manager wako.
Yeah.
Na yani unapofanya naye kazi kuna changamoto zote unazozipitia labda?
Of course changamoto zipo, yani sio kwenye kazi tu, hata kwa sababu mimi naivoishi naye ni kama bro, unaelewa? Kwa hiyo tuna maisha tofauti na mziki. Unaelewa? Tuna maisha ya kawaida ambao tunaishi na tunashauriana vitu vingi, na bahati nzuri amekuwa mtu mmoja wa familia yangu ambaye huwa tunashauriana vitu vingi sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye namu appreciate, tofauti na kazi ni bro wangu mimi.
Okay.
Yeah.
Tumeona Nandy ni msanii wa kike ambaye anafanya muziki mzuri sana na anafanya muziki poa sana. Unawishi siku moja kuja kufanya naye kazi labda?
Yeah, ikifika wakati tutafanya.
Au labda kuna kitu anakuinspire wewe kwenye muziki wako?
Anafanya kazi nzuri.
Unapenda.
Yeah.
Msanii gani wa Bongo ambao unaona kabisa kwamba yani huyu hata afanyeje yani, lakini mimi nikiamua kwamba nimeingia kwenye muziki rasmi yani kwamba nimeamua nifanye sasa, yani huyu hawezi chukua round kwangu?
Mi sasa siwezi kuongelea kwa sababu ukiangalia mziki wa sasa hivi kuna wasanii wengi wanaenda kwa ajili ya promo tu, lakini sio wasanii.
Kama nani?
Wapo wengi, siwezi kuwaongelea. Wapo wasanii wa kiume, wapo wasanii wa kike wanaenda.
Taja hata mmoja.
Kama kuna video moja nimeiona amefanya mdada mmoja na Mr. Blue, sema sijamjua jina. Yaani mpaka nilimuuliza mtu aliye post kile kitu, nikamwambia mbona unaibisha akaunti yako, japokuwa amefanya huyu msanii mkubwa, lakini ifikia hatua hata wale wasanii wao wanaangalia kwa ubaya za kufanya. Yaani usiangalie hela. Hebu angalia kile kitu kinakushusha brand au kinakupandisha brand. Yaani unaweza kufanya kitu cha bure lakini kikakupeleka mbali zaidi. Huko kufanya kitu cha hela kinakushusha. Unaelewa?
Kwa hiyo msanii gani wa kike ambao unahisi labda huyu anapelekwa tu na upepo?
Wapo hawa kina nani hawa kina niwafikie wakina Mbaruru hawa.
Upepo.
Unaelewa? Wale wanatembelea tu upepo na makiki kama yote, wakina Gigi hawa na mwingine anaitwa nani huyu mdada? Ameachia kazi yake mpya. Nimemsahau jina lakini ndio hivyo, yani watu wanaenda hivyo. Kiki na upepo ukipita fresh.
Unamuonaje yule Mimi Mars yule mdogo wake na Vanessa Mdee, kazi zake wewe kama msanii unazichukuliaje?
Nazichukulia poa.
Anafanya poa, naye anafuata upepo?
Siwezi kumuongelea sana kwa sababu kila mtu anakuwa ana feelings zake. Unaelewa? Wengi wanasema kwamba Mimi Mars hajui kuimba. Unaelewa? Hiyo anatembelea kwamba anatembelea jina la dada yake, lakini mimi siwezi kumprove hilo. Naona anafanya vizuri, anafanya kitu kizuri. Yeah.
Okay.
Pradeta bwana ni msanii, anaimba na anafanya poa sana sana, lakini ye mwenyewe hawezi kujibrandi. Kauli hiyo inakukata kiasi gani?
Sio kweli. Sio kweli.
Kwamba unaweza kukutana na Pradeta mjini yani ukashangaa hivi ndio Pradeta kweli ambaye wanamzungumzia?
Labda watu ambacho hawaelewi. Tofauti na mziki kuna maisha mengine. Kwa hiyo unaweza ukajitengenezea mazingira ambayo yatakuja yanakugharimu kwa baadaye, unaelewa? Kwa hiyo mi siwezi kuact natembelea labda natembelea cruiser au natembelea hali alafu maisha yangu kumbe mimi namiliki na nili ST, unaelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi siwaga sinaga, usema ukweli kabisa. Ni muda wa kufanya kazi na kaa kikazi, unaelewa? Kuna maisha mengine watu wanakuonaje? Unatoka pale mtaani umeng'aa kila siku afu unaomba hela hauna. Mama anakuona kila siku unang'aa, unaelewa? Afu unaomba hela au? Sawa, brand unatakiwa ujibrand msanii. Lakini kuna wakati unatakiwa uishi kama mtu wa kawaida kwenye jamii yako, hasa kwa matukio. Unatakiwa uishi kutokana na mazingira. Yaani usiishi kwa sababu niko sehemu fulani natakiwa niwe hivi, natakiwa ni kwa mfano mimi hapa. Ukiangalia huku nyuma nilikuwa nimetengeneza dread, nimefanyaje nikawa nimenyoa, yani waelewa, ukipita mtaani mpaka mtu anajiuliza hivi huyu kweli huyu ni msanii? Lakini sasa hivi mtu akiniangalia ni raia wa kawaida. Hata nikikutana hivi mtu kwa mtu aliyesenijua hawezi kujua mimi ni msanii. Unaelewa? Kwa hiyo kuna maisha yanatakiwa uwe unayaishi, watu wasikuzoee kwamba huyu huwa anafanya hivi au anavaa hivi.
Sawa sawa, yani mtu akikutana naye hawezi kama ni msanii, lakini balaa lako ni zito. Sasa kuna kauli moja ambazo zimeendelea kutrend sana hapa Mwanza kwamba wasanii wa Mwanza wana kiburi, wanajisikia, wanajiona, na ndio maana hata mziki wao hauendi, ndio maana kuna wanaokwenda mwisho wa siku wanadondoka. We kama msanii wa Mwanza ambaye naweza nikasema ni upcoming, umejipanga kiasi gani ili kulizuia hilo swala ambalo linawakumba wasanii wote wa Mwanza?
Hata ukiwa na hela. Ngoja nikwambie. Wewe John hapa sasa hivi ukiwa star au ukiwa na hela, tuseme tu kwenu ukiwa na hela utaambiwa wewe siku hizi unajisikia unalinga. Hiyo ni kawaida kwenye maisha ya binadamu yoyote yule. Lakini kuna yale maisha yanakuwa too much sasa mpaka watu wanakereka, unaelewa? Kwa hiyo hivi vitu vipo, kuna wasanii wanafanya, lakini wengine wanafanya kwa sababu anaangalia alipotoka. Mimi nimetoka mbali na haso, unaelewa? Alafu mwisho wa siku tumefika mbele, ulikuwa unanivimbia, ulikuwa na labda unakachao kidogo unanivimbia. Mimi mwisho wa siku nimeenda. Unajua hakunaga siku zote watu huwa hawaelewi. Hamnaga presenter star, hamnaga producer star, hata siku hiyo hamna DJ star. Star huwa ni msanii tu peke yake. Hao wengine waga wanakuwa mafamous. Sema tu watu huwa hawaelewi. Mimi nimefika mbele, wewe ulikuwa mimi unanivimbia na kutumia ngoma yangu unaiangalia au nakutumia message unaziangalia. Sasa hivi nimefika mbele unaanza kuni oh bro, sijui ni oh sister, show nyingi nini. Unakuta mtu anasema kwamba analinga na nini, lakini yeye anaangalia background yake alipoanzia.
Lakini hilo swala sasa sio kwa wasanii wale ambao labda ni mastaa au na vitu kama hivyo, ni hata nyie ambao ndo kwanza tunaanza kuwaona pia mna asili za viburi na dharau, na ndio maana mziki wenu unakwama kwama. Changamoto imekaaje hiyo?
Ngoja nikwambie bro kitu kimoja ambacho ukifahamu. Ukiwa unafanya kitu chochote kile ambacho kinategemewa kuwa na faida kubwa, lazima upate majungu mengi, lazima upate vikwazo vingi sana. Sema kuna watu sawa wako hivyo wanajiona wamefika sehemu fulani lakini bado hawajafika. Mimi nimefanya kazi na Nchama. Kuna unatumiwa message nyingi, sometimes haushiki simu, kuna watu wananisaidia kusolve vitu vingine vya kikazi na mimi nakuwa busy na mambo yangu mengine. Lakini watu wakituma message wakaona hajibiwi, akienda redio, oh operator sasa hivi analinga, anafanyaje? Hajui kwamba wewe tofauti na muziki una maisha yako pia unayafanya, unaelewa? Kwa hiyo watu hawaelewi hicho. Mimi nakutana na message 600. Sasa nitaanza kuangalia message za muhimu ambazo natakiwa nizijibu, nitazijibu. Mtu usipomjibu analalamika. Kwenye group usipojibu usijui unalinga. Yaani mambo hayo yapo tu. Kwa hiyo ushazoea.
Okay. Mfano Sajna na Mo Music, unahisi ni kitu gani ambacho kimewaponza wale watu?
Sijafuatilia maisha yao, kwa hiyo sijajua ni nini ambacho kinaendelea.
Lakini upo kwenye industry ya muziki na umeona wameanza, walifanya vizuri, lakini mwisho wa siku wamezima. Unahisi changamoto iko sehemu gani?
Sana sana ni tuseme kwamba kwa management hizi sometimes zinatufelisha. Na wasanii wenyewe sometimes tunajifelisha wenyewe. Kwa hiyo siwezi jua kwamba shida iko wapi, kwa wasanii hawa wawili au watu waliokuwa wanawabeba ndio wameamua kuwaangusha.
Inasemekana wale jamaa wanakunywa sana pombe ndio maana muziki wao umefeli. Ni ina ukweli kiasi gani? Kwa sababu naye pia ni msanii.
Ni kweli sio hao tu, wapo wasanii wengi sana wanakunywa pombe. Wengi sana, hata wengine huwa nawasikitikia sana kwa sababu roho waga inaniuma sana.
Kama nani?
Lakini mfano Chinoki.
Chinoki yani huwa nampenda sana kwa sababu yeye tofauti na mziki, yeye ni mwalimu mzuri wa mziki. Unaelewa? Lakini stress zinafanya watu wanakuwa hivyo. Kwa hiyo huwezi jua, ukikaa naye vizuri ukamuuliza ndio atakwambia kwamba usinione nafanya hivi sio kwamba napenda haya maisha, ila ni moja mbili tatu. Iko hivyo.
Okay. Basi mimi niseme nashukuru sana kwa ujio wako, lakini pia uongee neno moja la mwisho kwa mashabiki zako wanaokutazama, wanaokufuatilia kwenye muziki wako. Japo sasa hivi tunakuona umekaa kimya, hatujui shida ni nini. Sijui kama ndio ushaanza dharau na kiburi, kwa hiyo management imekubwaga, sisi hatujui. Lakini neno moja kwa mashabiki wako.
Kwanza ambacho napenda kuambia mashabiki zangu wasinione niko kimya. Kazi zinakuja nyingi tu. Sema kuna mambo tulikuwa tunajaribu kuyasolve hapa katikati, ndio maana ukawepo ukimya mkubwa sana. Ila soon tu mambo yatakuwa poa. Kitu kingine, waendelee kunisupport na kuangalia kazi zangu zaidi na zaidi. Tuko pamoja, kazi nzuri zinakuja, tofauti na walivyokuwa wamenizoea nyuma, sasa hivi nakuja kitofauti kabisa. Kwa support, naomba support yao sana.
Okay, yeah, bwana ulikuwa na Pradeta, ni bimdada ambaye anafanya mziki wake, ni mziki poa sana. Of course ukiusikiliza lazima upende. Bwana ni BM Online TV, tulikuwa na msanii wa kike Pradeta, mimi naitwa John Fest, behind the camera niko na J Star Mnyamwezi. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.